Form leo hapa Leaders Club ni Chege Chigunda, mtoto wa Mama Side. Bro, heshima yako kwanza.
Yeah, original top shutter. Up in this one man Adano.
Okay, unaizungumziaje bata la Dar kwa sababu ndio kwanza imefunguliwa rasmi hapa Leaders Club siku hii ya leo?
Safi, kitu kizuri sana, kitu kikubwa kinahamasisha watu, wanatakiwa kuwa wasafi na mazingira kuwa masafi kwa ujumla, ndio kitu ambacho ni muhimu tumekuja kufanya leo, kuhamasisha hivyo hivyo.
Okay. Huu ni uwanja ambao ulikuwa unatumika sana kwenye matukio mbalimbali. Je, yale matukio ambayo yalikuwa yanafanyikaga kipindi kile na hili la leo, lipi limefana sana?
Tukio kubwa sana, tukio la kihistoria, tukio ambalo limeambatanisha artists, raia, watu wa michezo, watu wa burudani pamoja na serikali. Kwa hiyo it's a different. Ni tukio kubwa la kipekee ambalo litabaki kama alama kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Okay, tumeona kuna ngoma mpya ambayo umeitoa wewe pamoja ukimshirikisha Sarafina ambaye ni new generation. Ukiwa kama mkongwe kwenye muziki, kushirikisha kizazi kipya haijakujia ugumu wowote ule?
Hamna ugumu kushirikisha kizazi kipya, ni furaha sana kwa sababu ile ni new generation. Mimi nahitaji new generation. Nimweke nani watu wamsikilize? Namweka Sarafina. Sarafina ana talent kubwa sana. Mimi siangalii jina la mtu, mimi naangalia talent ya mtu. That's why niliweza kufanya Uswazi Take Away na Malaika ambaye mtu alikuwa hajawahi kumsikiliza.
Yeah.
Yeah, kitu ninachoangalia mimi talent ya mtu. Kwa hiyo Malaika na Sarafina are the same.
Okay, unataka kuniambia Sarafina huyo sasa hivi tunamuona kwenye level gani baadaye?
Big, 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 more than big.
Ni zile ndoto ambazo tulikuwa tunamuona dada yetu Vanessa Mdee ndizo tunazokuja kumuona nazo Sarafina kwa baadaye au?
Hiyo siwezi kusema kwa sababu kila mtu ana talent yake, kila mtu ana mashabiki wake, kila mtu ana bahati yake, nyota yake. Kwa hiyo ukikompare nyota hii na huyu ni uongo, sio kweli, utakuwa sio mtu mkweli.
Okay,